Mbunge wa jimbo la Nyamagana John Nzilanyingi ameonyesha kuchukizwa na kasi ndogo inayoendelea kwenye ujenzi wa daraja la Mkuyuni jijini Mwanza. Akiwa katika eneo la mradi, ameeleza kuwa ucheleweshwaji wa ujenzi huo umeendelea kuwa kero kubwa kwa watumiaji na wananchi wanaotegemea daraja hilo kwa safari zao za kila siku. Daraja hilo ambalo ujenzi wake unaenda sambamba na upanuzi wa barabara kuu ya kuingia jijini Mwanza ikitokea Shinyanga, ujenzi uliotarajiwa kukamilika mwezi Novemba mwaka huu. Hata hivyo, kutokana na kile kilichoelezwa ni changamoto, kazi imechelewa kukamilika kama ilivyopangwa. Mbunge huyo amemtaka mkandarasi kuongeza kasi ya utekelezaji na kuhakikisha kwamba ifikapo Januari 10, 2026 daraja hilo liwe linapitika hata kama kazi zote hazijakamilika kikamilifu. Huyu hapa mbunge wa jimbo la Nyamagana alipofanya ziara kwenye eneo hilo.
Nilikuwa nimezungumza na injinia walau apate fursa ya kuwaeleza, lakini nimekumbuka kabla ya kufika hapa tumepata maelezo ya mradi pale. Taarifa tuliyopewa, mradi huu ulipaswa kukamilika mwezi uliokwisha, mwezi wa 11. Lakini zipo changamoto ambazo tumeelezwa zimepelekea mradi huu kuchelewa kukamilika kwa wakati. Changamoto kubwa kuliko zote zilikuwa mbili. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kuondoa miundombinu hii ya watu wenzetu wa TANESCO. Ilikwisha kufanyika na imekamilika. Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni kuondoa, kuiweka sehemu sahihi baadhi ya miundombinu ya maji ambayo iko chini ya ardhi hapa tuliposimama. Hii imekuwa kazi ngumu na ndiyo imekuwa kikwazo kwenye kukamilika kwa wakati mradi wetu huu. Wananchi hao wameteseka sana. Wananchi hao kwa muda mrefu wamehangaika sana. Na kwa bahati mbaya sana jiji letu la Mwanza lina malango makuu mawili peke yake ya kuingia ndani ya mji. Lango la kwanza ni hiyo njia ya kutoka Musoma kuja Mabatini kuja mpaka mjini. Lakini lango la pili ni hii njia ya kutoka mjini kupita hapa Mkuyuni kwenda kule Buhongwa. Inapotokea changamoto ya mradi kama huu umechelewa, maana yake tunazifunga shughuli za uchumi ndani ya jiji letu. Lakini juzi imetokea changamoto ya mafuriko maeneo haya. Wananchi mnafahamu adha mlioipitia. Inakulazimu zaidi ya masaa 5 mpaka 6 umeshindwa kuvuka ng'ambo ya pili kuingia ndani ya jiji letu la Mwanza. Lakini ukijaribu kufuatilia nje na changamoto za uhamishaji wa miundombinu ya maji na barabara, tukubaliane, kulikuwa na uzembe mkubwa sana upande wa mkandarasi. Kulikuwa na ucheleweshaji mkubwa sana upande wa mkandarasi. Nataka niwahakikishieni ndugu wananchi, damu yetu ni changa na hatuna cha kupoteza. Tumejielekeza kuja kufanya kazi ya wananchi. Miradi yote ambayo itakuwa ndani ya jimbo la Nyamagana tutaisimamia kikamilifu. Nataka niwaahidi ndugu wananchi hapa, hiyo tarehe 28 iliyosemwa mwezi wa kwanza wanakabidhi, kamati za bunge zinaanza na bunge rasmi tunaanza tarehe 27. Mimi nitakuja nitakaa hapa kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 28, siku ambayo wanatukabidhi mradi huu. Kabla ya tarehe 28 tumekubaliana walau kuanzia tarehe 10 mpaka 15 ya mwezi wa kwanza, kabla ya makabidhiano rasmi ya mradi tarehe 28, tarehe 10 kabla kati ya tarehe 10 mpaka 15 ya mwezi wa kwanza, barabara hii iwe imekamilika na imefunguka inatumika. Hizo wiki mbili zitakazokuwa zimebaki zitumike kwa ajili ya utengenezaji na umaliziaji wa mitaro peke yake. Na kwa bahati nzuri sana mkandarasi huyu ni mzawa. Inapotokea fursa zimepewa kwa watu wa nje tunalalamika, lakini wakati mwingine hata sisi tukipeana fursa ndani tunaangushana. Nataka niahidi hapa ya kwamba mimi mkandarasi mzembe ndani ya jiji la Mwanza, ndani ya jimbo la Nyamagana, ndugu wananchi, nitawaomba mniunge mkono. Ikitokea amechelewesha mradi, nitakuwa nawaalika, tunaenda pamoja kwenda kufanya kazi ambayo tutakuwa tumekubaliana kufanya. Mimi ndiye mwakilishi wa wananchi na hawa ndio wameniajiri. Nina mamlaka kamili ya kutoa maelekezo, na mkishindwa kufanya hivyo, nitawaomba wananchi washirikiane na mimi kuja kuwasaidia kuwasimamia. Mkuyuni oye! Ninaomba sana hii barabara ya muda hii ya mchepuko hii itengenezwe ipitike muda wote bila changamoto na adha kwa wananchi.
Palipo na changamoto ya vumbi, maji yamwagwe kila wakati kulingana na mahitaji. Lakini hayo mabonde tunayoona hayo, kuanzia leo, mkandarasi yuko wapi? Mkandarasi yuko wapi? Njoo wananchi wakuone hapa. Hizi kazi ninazozizungumza ziko kwenye mkataba na wanalipwa pesa. Nimemuita hapa ili mfahamu. Mimi leo hapa ni tarehe ngapi? Ni tarehe 3. Ninapoondoka hapa Mkuyuni oye, kuanzia kesho sitaki kusikia habari ya kero ya hiyo barabara. Kama ni vumbi, maji yafanye nini? Hatutaki kuona makolongo kwenye hiyo barabara. Mkishindwa kutekeleza, Mkuyuni hoye, nitakuja na wananchi kuja kuwaelekeza namna ya kufanya hiyo kazi. Tunaanza kupeana shifti. Waheshimiwa madiwani watano asubuhi watapita na magari kwenda mpaka Buhongwa waone hapa. Halafu mchana watapita kundi la madiwani wengine. Halafu jioni watapita kundi la madiwani wengine kimya kimya kwenye daladala, ili waone kama tulioelekeza leo yamefanyiwa kazi. Tumechoka kutukanwa. Hawa ndio wanasababisha, wanaichonganisha serikali na wananchi na tukanwa. Leo ukipanda daladala kutoka mjini mpaka Buhongwa, wananchi wakiingia kwenye daladala wananungunika, wanatukana. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanene wamekonda kwa sababu ya changamoto hii ya barabara.